Hii ni moja kwa moja kutoka nje ya dimba la Benjamin Mkapa kama unavyoshuhudia hivi sasa, ikiwa ni majira ya saa 2 asubuhi katika block D ya lango hili la Benjamin Mkapa almaarufu kama geti la Yanga, geti maarufu ambalo mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga mara zote hupenda kulitumia geti hili, hususan pale wanapokutana Simba na Yanga. Geti lao mahususi huwa ni geti hili D. Sijui ni kwa nini waliamua kulichagua geti hili. Pengine wanaweza wakawa wana sababu zao binafsi ambazo wao pengine ndo wanaweza kuzitolea ufafanuzi, na hivi ndivyo unavyoshuhudia. Nimekujuza kwamba hivi sasa ni majira ya saa 2 kamili za asubuhi kama unavyoona hapo tayari mashabiki wa klabu hii ya Dar es Salaam Young Africans wameshajitokeza. Pengine tulifikiri labda tulidhani watachelewa chelewa hivi, lakini hali imekuwa tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Ni asubuhi hii na mapema, hali fulani ya mvua mvua ikiwa imepita katika dimba hili la Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba mashabiki hawa wanaowahi katika dimba hili hawatapata bugdha ya aina yoyote. Joto hivi sasa ninavyozungumza na wewe halipo kabisa, hali ni shwari kabisa kuelekea mchezo wa shirikisho fainali ya kwanza barani Afrika kwa upande wa shirikisho hapa Tanzania, ikiwa ni takriban miongo 8 na ushe hivi kwa timu hii ya Dar es Salaam Young Africans toka kuzaliwa kwake haikuwahi kushiriki michuano hii ya shirikisho barani Afrika kwa hatua ambayo wameifikia hivi sasa. Nazungumza mimi na wewe kwamba kwa hatua ya fainali hii ndio fainali ya kwanza ambayo Dar es Salaam Young Africans wanajivunia kufika, na ni moja ya mafanikio makubwa ambayo wameyapiga kwa hivi sasa. Alisikika rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said akisema kwamba wao wamevuka malengo. Malengo hayakuwa kufika fainali, walitamani kuona timu ikikua taratibu taratibu, lakini kulingana na ubora na uimara wa kikosi, kulingana na mbinu za mwalimu kocha Nasreddine Nabi bin Mohamed zimezaa matunda kwelikweli, na mpaka anavyozungumza hivi sasa mimi na wewe ndio timu pekee kutoka ukanda wa CECAFA kwa maana ya Afrika Mashariki inayotuwakilisha vyema kabisa katika michuano hii ya shirikisho barani Afrika hatua ya fainali, na hii itakuwa fainali ya kwanza kucheza hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Nachozungumza mimi na wewe ni kwamba dunia, Afrika kiujumla itakuwa ikiutazama mchezo huu wa leo. Macho, masikio ya bara hili zima la Afrika yako hapa jijini Dar es Salaam, na kama ambavyo nimekujuza kwamba sisi kama Ayoma Media tumewasili hapa asubuhi na mapema kuhakikisha kwamba updates zote zinazojiri kutoka hapa nje na ndani ya uwanja, basi tutahakikisha kuwa wewe mtazamaji wetu ambaye ndio mlaji mzuri wa taarifa hizi ambazo kila siku sisi tupo kukuhabarisha zinakufikia kiuhakika zaidi. Na kama unavyoshuhudia hivyo, wafanyabiashara nao hawako mbali, mara zote mara kadhaa wamekuwa sehemu ya kuupendezesha uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na kama unavyoshuhudia njano, kijani, nyeusi ndo jezi pekee zinazo nakshi uwanja huu wa Taifa mpaka hivi sasa. Mashabiki bado wanaendelea kumiminika na shangwe kweli kweli. Hilo unaliona ni tawi la Yanga kutoka Mafinga Iringa likiwa linawasili hapa Dar es Salaam, lakini nyuma pia kuna kosta nyingine hiyo inawasili hapa. Na nikujuze tu, hii sio mechi itakayotazamwa na wana Dar es Salaam pekee, bali wapo watu kutoka mikoa tofauti tofauti ambao wameifunga safari kutoka huko watokako na kusema kwamba na mimi nitakuwa sehemu ya watu ambao watakwenda kuandika historia, historia ambayo imekuwa ikiimbwa kwa vizazi na vizazi, historia ambayo imekuwa tukizisikia tu kwa nchi nyingine barani Afrika, lakini leo historia hii tunakwenda kuishuhudia katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa kweli naweza nikasema ni furaha iliyoje, ni historia ambayo inakwenda kuandikwa katika vizazi na vizazi kuwa timu ya kwanza kushiriki katika michuano hii ya shirikisho barani Afrika, na sio tu ya kwanza, ya kwanza kuingia katika fainali ya kombe hili la shirikisho barani Afrika ilikuwa Dar es Salaam Young Africans pekee, ambapo leo tunakwenda kushuhudia wanaume 11 wakishuka dimbani majira ya saa 10 jioni dhidi ya USM Alger kutokea nchini Algeria, ambao waliwasili usiku wa Ijumaa majira kama ya saa 6 saa 7 hivi, kuhakikisha kwamba wanakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza wa fainali, na mkondo wa pili utachezeka kule nchini Algeria. Jana tulipata kuwasikia makocha wa timu zote mbili jinsi Maandalizi yalivyo pamoja na mazoezi yao ya mwisho, na kila mmoja kwa nafasi yake alieleza kile ambacho anaona kwamba timu yake itakwenda kukifanya ndani ya dakika zile 90. Naam, kama unavyoshuhudia hivyo, kuna namna hapo inakwenda kufanyika, pengine labda ni zoezi sasa la watu wajipange misali kuona namna gani wataingia, lakini naona hali ya sintofahamu, watu wanaendelea kukimbia huku na huku. Pengine labda huko kunaweza kukawa kuna tiketi ama aidha lango limefunguliwa. Leo ukisikia kivumbi leo, sasa leo ndo kivumbi kitakwenda kutikisa hapa dimba la Benjamin Mkapa. Watu wamesema sisi hatulali, tunahitaji kumshuhudia Dar es Salaam Young Africans akishuka dimbani kupepetuana na USM Alger ya nchini Algeria hao. Lakini tunajua takwimu zinambeba zaidi Yanga, na watu wengi ama wachambuzi wengi wanaipa nafasi zaidi Yanga ya kuona kwamba inayo nafasi ya kuchukua kombe hili la shirikisho barani ya Afrika. Tunazisubiri dakika 90 za kipindi cha kwanza ambazo zitachezwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini 90 za kipindi cha pili zitakwenda kuishia kule nchini Algeria. Hivyo Yanga wanahitaji kuondoka na magoli ya kutosha ili matokeo yasiende kubadilika kule nyumbani kwa Algeria. Tunachokiamini sisi kama Watanzania, tutakuwa sehemu ya kuiandika historia hii, na Ayoma Media itakuwa sehemu ya kukuhabarisha wewe ambaye uko uliko huna nafasi ya kufika katika dimba hili la Benjamin Mkapa, na kama una nafasi basi tunakujuza kwamba usichelewe kufika katika dimba hili kwa sababu mambo yamepamba moto kweli kweli. Pengine unaweza ukawa unajivutavuta kwa kudhani kwamba watu wanaweza kuchelewa kufika, lakini mpaka navyokuambia hivi sasa kwamba hali ni shwari kabisa kutoka nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa, na ninachokujuza kwamba hutakiwi kuchelewa hata kidogo. Unachopaswa kukifanya ni kwamba jisogeze sogeze hapa mapema zaidi. Ninachoamini ni kwamba kama hivi sasa ni saa 2 asubuhi, basi kufikia majira saa 6 mchana uwanja huu wa Benjamin Mkapa utakuwa hakuna tena pa kukanyaga. Asubuhi hii wafanyabiashara wao wameshawasili mapema kabisa kuhakikisha kwamba wanazikusanya zile za wananchi ambazo ziko mifukoni, basi wazihamishie kwa upande wao. Kwa kweli, kwa namna moja au nyingine ni jambo la kujivunia, lakini ni jambo la kumpongeza zaidi Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Madam President, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye akiwa sehemu ya hamasa kwa kuchangia milioni 20 ambazo hizo ni hamasa katika kila goli ambalo Dar es Salaam Young Africans watalipachika katika nyavu za mpinzani. Lakini ameahidi kwamba ipo ndege ambayo ataitoa bure kabisa ya kuwapeleka na kuwarudisha katika mchezo wao wa fainali mkondo wa pili nchini Algeria. Ni moja ya ushirikiano mkubwa baina ya shirikisho la mpira Tanzania, vilabu pamoja na serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ninachokusii mtazamaji wa Ayoma TV ni kwamba unachopaswa kukifanya ni uwe nasi mwanzo mpaka mwisho. Tutakupa kile kinachojiri na kile kinachojiri kutoka nje na ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, tutahakikisha kwamba unakipata kiuhakika, na habari zote zilizomakinika basi utazipata kupitia Ayoma Media. Nikusi uwe nasi mwanzo mpaka mwisho. Langu jina ni Jafet wa Mipango. Subscribe katika chaneli yetu, like, share, comment, lakini usisahau kugusa ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata machapisho yote yatakayojiri kutoka nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Kwa heri kwa hivi sasa.